Labda utuambie hii kampuni wewe uliijueje kibinafsi, labda ulimuona mtu fulani, uliona kwa kupitia njia ipi hasa?
Hii kampuni kwa mara ya kwanza kabisa mimi niliiona ITV, kitangazwa ITV. Kabla ya kuiona ITV sikuwahi kuiona sehemu nyingine. Nilianza kuiona kwanza ITV, baada ya kuiona ITV baadaye ndo nikaja kuona sasa kwa marafiki zangu na watu ambao walikuwa karibu kwangu. Na ilikuwa ikitangazwa ITV kwamba ni katika kipindi cha Mshikeshike Michezoni saa 3 asubuhi, saa 2 asubuhi hadi saa 3 ilikuwa inatangazwa kila siku. Walikuwa na matangazo yao.
Na walikuwa wakitangaza, walikuwa wanatangaza kuhusiana na nini hasa?
Walikuwa wanatangaza kuhusu kujiwekeza kimtandao, kiteknolojia. Kwa hiyo ni walikuwa wanatangaza kwamba unajiwekeza kiteknolojia, biashara mtandaoni, kwamba marketing online. Sawa? Kwa hiyo ulikuwa unawekeza pesa, una impose labda kiasi fulani hivyo una deposit, alafu baada ya muda fulani unafaidika labda kwa kiasi fulani. Kwa mfano wao labda kiwango chao cha chini walikuwa wametuwekea. First kama ndo unaanza kwa mara ya kwanza, una deposit shilingi 20,000 ndo mtaji wako wa kuingia, sawa? Ndani ya 20,000 utakuwa unalipwa shilingi 800 kila siku. Na kadri unavyoongeza kiasi cha kuinvest, cha kudeposit, ndo kadri unavyoongeza kiasi cha kufanya nini, cha kulipwa wewe kama wewe. Umeona?
Labda wewe sasa uliingia, ulianza na shilingi ngapi na mpaka kampuni inafikia katika mazingira haya, ulikuwa una shilingi ngapi na ulikuwa unategemea kupata shilingi ngapi kwa siku?
Kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu wao walikuwa wana limitation zao na sheria zao kwamba ukiingia kwa mara ya kwanza akaunti lazima uifungue kwa shilingi kiasi ambacho kitakuwa sio chini ya 20,000, na kama ni kiasi ambacho ni kikubwa kisiwe juu ya 200,000. Kwa hiyo unaweza ukajiunga ukafungua akaunti kwa shilingi 200,000 unakuwa VIP2, na hauwezi kufungua akaunti kwa kiasi ya juu ya 200,000, lakini baada ya kufungua akaunti muda mchache una uwezo wa kurecharge ukaifikisha mpaka milioni kadhaa. Kwa mfano mimi niliingia kwa 200,000, baada ya muda mfupi, haikupita hata wiki moja, nikarecharge, baadaye mpaka akaunti inakuja, hawa jamaa wanakuja kukimbia kampuni, kukimbia na pesa zetu. Tayari mimi nilikuwa na kama milioni 3 kasoro 200,000. Means kwamba milioni 2,800,000, na nilikuwa na akaunti zaidi ya moja. Hiyo ni akaunti ambayo nimesema ni kubwa, lakini bado ilikuwa kuna akaunti nyingine, kwa sababu watu tulilazimika kuharibu biashara nyingine ili tujiwekeze katika hao Kalynda. Umeona? Biashara nyingine ambazo tuliona faida yake ni ndogo tuliziharibu tukajiwekeza kwao. Umeona? Kwa baadaye wakaja, baada ya muda ndo wamekuja kukimbia na pesa zetu, hatuelewi tufanyeje. Katika website zao zote sasa hizi hawaonekani, hawaonekani kabisa. Ukifungua ni error website, ya ishafungwa. Wenyewe hawaonekani. Makao makuu walikuwa kwanza kabla ya kukimbia wao walisha tutumia vielelezo vyao kwamba sisi bwana tumesajiliwa BRELA, baada ya hapo tunalipa kodi TRA, wakaonyesha TIN number, wakatuonyesha leseni ya biashara. Kwa hiyo kifupi, yani kampuni ilikuwa haipukiki ndugu zangu. Lazima kutapeliwa ilikuwa lazima kwa Mtanzania yote, hata kama ni msomi. Mimi pia ni msomi, lakini kutapeliwa ni rahisi. Tapeli ana msomi, tapeli ana msomi jamani. Tapeli anatapeli mtu yoyote. Umeona? Kwa hiyo mpaka wao wanakimbia. Mimi nadai zaidi ya, nikijumlisha hela zote, hata milioni 5 zinaweza zikawa zinafika. Kwa sababu nilikuwa na akaunti zaidi ya moja. Ni mimi hapa. Bado watu ambao mimi kwa sababu nilikuwa leader, kuna watu ambao walikuwa nyuma yangu bado wenyewe wamedeposit pesa nyingi. Pesa nyingi, sio kidogo, pesa nyingi. Mimi na watu ambao wamedeposit milioni 2, milioni 3, mwingine alikuwa amenizidi mimi amedeposit milioni 7. Hebu fikiria. Alafu mimi ndo nilimshawishi, mimi ndo nilimuunganisha, kwa sababu wao katika mfumo wao kuunganisha watu, kadri unavyounganisha watu, wale watu wanavyojiunga inategemea na kiasi mtu alichoinvest. Kuna pasenti inakatwa kule watu walikojiunga, unarushiwa na wewe. Umeona? Unakuwa unaongezewa kwenye commission yako ile ya siku. Kwa hiyo mimi nimepoteza pesa zaidi ya milioni 5, lakini bado kuna watu ambao wako nyuma yangu ambao nimeunga mimi. Wengine wana pesa kuliko mimi. Kwa hiyo hili janga jamani ni kubwa, na Watanzania tulikuwa wengi. Watanzania tulikuwa zaidi ya 90,000 wanavyodai kwa makadirio zaidi ya 90,000. Kwa hiyo hili janga la kitaifa jamani, tunaomba serikali iangalie, itusaidie na sisi.
Labda wewe tangu ulivyoanza nani ushakuwaona wale watu kwa sura hivi, macho kwa jicho?
Hapana, sura tumeonana tuna maadmini ambao ndo walikuwa masupervisor wao ambao walikuwa wanafanya kazi hapo makao makuu yao PSPF, lakini mwenye kampuni mwenyewe wanasema kwamba ni Mchina, anaitwa Thomas. Hakuna mtu aliwahi kumface kati yetu sisi, hakuna mtu aliwahi kumface, ila sisi tulikuwa tunapata up to date kutoka kwa wale maadmini ambao walikuwa ni Watanzania wenzetu wanafanya kazi katika ile ofisi, walikuwa wanaact kama ndo ma IT sasa, umeona? Kwa wale ndo walikuwa wanatupa moyo. Hata kampuni kufungwa, kampuni nafikiri ilifungwa Ijumaa, lakini wale Watanzania wenzetu wakashirikiana na wale jamaa kutupa moyo kwamba kampuni ipo, kampuni ipo, mpaka kufikia Jumatatu taharuki ndo inazidi, ndo watu wanajua kumbe tumeibiwa. Umeona?
Kwa hiyo baada ya kufikia Jumatatu watu tunajua kabisa hapa tumeshapigwa, kwa sababu wale jamaa toka Ijumaa wanatupa tu moyo, kampuni itarudi, itarudi. Wale Tanzania wenzetu wanarekodi clip mbalimbali kutuambia kwamba kampuni inarudi, mbali na kurekodi zile clip mbalimbali kutuambia kampuni inarudi, wanapiga simu, magrupu online ya WhatsApp pia yalikuwepo, bado wako online, wanatupa moyo bana, Watanzania wenzetu hamwezi kuibiwa, kampuni bado ipo, msio na wasiwasi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasubiri kampuni irudi. Kwa hiyo mpaka kufika Jumatatu tunaona kabisa hapa hamna kitu. Basi ndo nikafanya uamuzi wa kutengeneza magrupu ya WhatsApp na sehemu nyingine Facebook kuhamasisha sasa, jamani wale wa Kalynda tumechoka kusubiri. Wao wamesema kwa sababu walikuwa wanatuambia sasa itafunguka mara itafunguka muda fulani itafunguka. Kwa hiyo kifupi yani walikuwa wanatuchelewesha tu kuanza kuandamana kudai haki yetu. Kwa hiyo baadaye ndo nikaanzisha ili swala la magrupu, nikafungua baadhi ya magrupu, memba wakaingia, wahanga wakajitokeza, basi tukaanza swala la kufuatilia hili swala. Tulienda ITV kule, wakati tunaanza kufuatilia ITV kule wakatuambia bana, sisi wale ni wateja kama wateja walikuja. Kwa hiyo kilichopo nyie kinachotakiwa mwende wapi? Oysterbay makao makuu. Oysterbay Central kule polisi. Tukaenda Oysterbay. Oysterbay tukaambia Oysterbay hapa jamani, sisi ni tunaweza tukawapa msaada, lakini msaada tunaweza kuwapa mwende wapi? Mwende Central kule Posta. Tumefika Posta kule Central, tukakutana na viongozi kule, tukafanya hiyo process. Mwisho wa siku tukaambiwa bana, ili swala lenu liko wapi? Liko uhamiaji kule makao makuu ya polisi. Kwa hiyo linafuatiliwa kule. Tukapewa namba za wale askari wa kule. Basi sisi kulivyokuja tulipewa siku ya tulipewa kwa mfano tumepewa leo, kesho tukaamkia huko. Umeona? Tulivyoamkia huko basi, na kabla ya kuamkia huko tayari mimi nikarudi kwenye magroup yangu wale, kwa sababu mimi ni team leader, nikawahamasisha watu wangu, nikawaambia bwana, taarifa zinazo, kwa sababu mimi nilikuwa nawapa update kila kinachoendelea, kwamba tukutane wapi, tukutane Posta, sehemu gani, uhamiaji. Basi kweli tulivyofika, tunamshukuru Mungu, uhamiaji wametupokea vizuri makao makuu ya polisi pale, wametupa maelekezo. Kwa hiyo wamesema wanalifuatilia hili swala. Sasa sijajua itakuwa ni mpaka lini au mwongozo itakuwaje, hatujajua bado, tunasikiliza. Kwa hiyo kama kuna chochote kitakachokuwa kinaendelea, sisi tutakuwa tunawapa taarifa.
Na mmefuatilia kwenye makampuni ya simu pesa zenu labda,
Kwenye makampuni ya simu kuna baadhi ya watu memba wetu wamefuatilia au tumefuatilia. Katika makampuni ya simu kuna baadhi ya waliokubali kutupa taarifa zao muhimu. Wanasema kwamba hii pesa bado ipo kwenye akaunti zao, wamejaribu kucheki, wameona hii pesa ipo, na wengine wakasema kwamba walienda Equity Bank wakasema kwamba pesa ipo. Maana baada ya kututapeli wao walikuwa, kwa sababu tulikuwa tunajiunga kupitia lipa namba, zile lipa namba zilikuwa zinaenda kwenye kampuni moja kwa moja, sio namba ya mtu binafsi. Kwa hiyo baada ya kwenda kule kwenye makampuni tukaambiwa kwamba hizi pesa zipo, lakini waliotuambia hatuwezi kusema na kina nani, ila katika upelelezi hizi pesa zipo, na Equity Bank pia wameangalia, nafikiri walioenda kule walituwekea taarifa kwamba pesa zipo. Kwa hiyo pesa bado hazijahamishwa, kwa sababu wao hawa Kalynda baada ya kututapeli wao walikuwa wanataka sasa wahamishe mzigo wote kwa wakati mmoja. Sasa ukumbuke sheria za nchi haziruhusu mtu kutoa pesa yote kwa wakati mmoja. Kuna kiwango kimelimitiwa. Ukionekana unatoa pesa nyingi zaidi lazima kufanyia upelelezi. Utaambiwa nenda kaite utambulisho wa serikali ya mitaa, sijui barua ya polisi nini. Kwa wale jamaa baada ya kwenda kudraw zile pesa kule katika zile akaunti walikuwa wamedeposit, basi wakaambiwa kalete vile vitu. Nafikiri hawajaleta, wakaamua kukimbia moja kwa moja. Sasa tujui kama bado wako nchini, wamezisahau hizo hela, wameamua kuzisamee au bado wana mchakato wa kuendelea kuzitafuta. Sisi hatuna habari nao, hatuna habari za uhakika mpaka kufikia sasa.
Na mlivyoenda BRELA, labda waliwaambia aliyesajili pale ni nani?
Ila
Alisajili kampuni au alikuja kusajili Mchina au kuna mtu alitoa vitambulisho vyake kuweza kuwezeshwa ili kuweza kuisajili kampuni hiyo BRELA?
hapo BRELA kwa kweli, kusema ukweli, taarifa za uhakika sana sina, ila tu mnaweza mkaangalia katika page yao jana walichosema kuhusiana na huu usajili wa BRELA, mnaweza mkapata labda walisema nini. Siwezi kuongelea sana kwa sababu ile tayari ile ni taasisi. Naweza nikasema ndio tulienda kule wakasema ni kweli, alafu sisi tukafika pale baadaye wakasema sisi hatumjui, hakuja na hii kitu hatukusema sisi. Kwa hiyo labda mjaribu na nyie kwenda, kwa sababu nyie vyombo vya habari ni media, mjaribu kwenda kule BRELA, mtafute wahusika, mwaulize vipi kuhusiana na kampuni iliyotapeli wa Tanzania huko nje. Je, mnaijua ilikuja hapa, ilikuja kwa vigezo gani? Ilikuja kusema inataka ifanye nini? Kama sisi tulivyoenda ITV kule, tulienda kwa sababu tulitangaziwa ITV. Baada ya kufika ITV kule, wala ITV walichotuambia sisi tunapokea tu matangazo kutoka kwa mtu yeyote, kwa hata unaweza ukaleta tangazo lako. Ila ITV walichotuambia kwamba wanaweza kutusaidia ushirikiano wao katika chochote kile ambacho tutakitaka, kama details zao walizopelekea matangazo, nani alipeleka au ilikuwaje, wamesema wanaweza kusaidia. Lakini vinginevyo na hapo hatujui tufanye nini.
na wale viongozi wa pale makao makuu mlionana nao au bado mjaonana nao na wanapokea simu zenu au?
Viongozi wa makao makuu ya Kalynda ya hawa wezi, si ndio? Hii viongozi wake wale maadmini ambao walikuwa Watanzania wenzetu, sasa hivi hawapokei simu zetu, simu zetu hawapokei kabisa.
Wengine wanapokea ndio hivyo, na wengine wanadiriki kusema kwamba na wao pia wametapeliwa. Nataka nioji jamani, ndugu zangu, hivi kweli wao unafanya kazi katika kampuni zaidi ya mwezi mmoja miwili, kampuni inahama, wewe kila siku uko nao, hujui kama inahama, huoni hata dalili, hata kama hawajakwambia. Kwa wale wenyewe ushirikiano wao kwetu ni mdogo, ni mdogo. Wao wenyewe wanasema na wenyewe wamepigwa, lakini sina uhakika sana, nisiwasemee. Ila wao mpaka sasa hivi wengine wanasema oh, sisi tunaogopa hadi kutoka nje kwa sababu sisi tulikuwa ni mmoja wa wale viongozi, kwa hiyo tunaogopa kutoka nje, sijui wananchi watatufanya nini. Hasa kama kweli wanaogopa na kwa mmoja wao, kwani wasiripoti vituo vya polisi waseme kwamba sisi wananchi wanatushtumu kwamba tulikula njama kutapeli wa Tanzania eh?
Labda tumekuwa umeingia Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi, labda mmekutana na kina nani na mmepata majibu gani hasa ndani?
Kwa kweli tumetoka kweli Wizara ya Mambo ya Ndani huko, lakini bado hatujajua mwafaka nani. Tumekutana na viongozi tofauti humo ndani, siwezi kuwataja majina yao, lakini tumeingia, tuko kwenye mchakato. Kwa hiyo na wenyewe wametupokea na kesi tayari walikuwa na taarifa nayo.
Na wamewajibu nini?
Kwa hiyo hapa nafikiri taratibu zinazofuata tutazidi kuwajulisha. Bado sijajua itakuwaje kwa sababu hapa pia hatujamaliza siku hii ya leo, bado tunahitajika mle ndani. Kwa hiyo kama tukitoka kule tutatoa update ambazo zinaeleweka.
Lakini tumeona wengine wameondoka, mmebaki nyinyi tu.
Wengine
Labda kwa nini wameondoka na kwa nini nyinyi mmebaki?
wameondoka kwa sababu wale ni memba tu na hii issue imecoordinatiwa labda na watu fulani. Kwa hiyo tumechukuliwa watu kadhaa kama wawakilishi wa wale memba wote, kwa sababu Kalynda ni watu zaidi ya 90,000, 100,000. Kwa kweli 100,000 waingia uhamiaji wote hakukaliki. Kwa hiyo tumechaguliwa watu wachache tuweze kuwakilisha hao wenzetu wa Tanzania wenzetu ambao wamepigwa, kwa sababu kuna wengine wako mikoani, sio kwamba ni sisi tu kwa Tanzania. Wengine wako mikoani, wengine wako wapi, wengine wako hadi nje ya nchi. Kuna wengine wa Burundi wapi, kwa sababu mimi ni admin katika hayo magrupu, wananitafuta watu wengine South Africa, wengine Burundi, wanasema wamejiwekeza. Kwa hiyo wao kuambia wafike hapa leo haiwezekani. Kwa hiyo sisi tumechaguliwa kama wawakilishi wao.
Na before ulikuwa unafanya maisha gani? Ulikuwa unafanya biashara, ni mwanafunzi unasoma au?
Before nilikuwa nafanya biashara, mimi sio mwanafunzi. Nilikuwa nafanya biashara, mimi tayari nimemaliza kusoma. Nilikuwa mimi ni mjasiriamali naweza nikasema, nina biashara kadhaa na nilijaribu kuziharibu kwa sababu ya kujiwekeza Kalynda, kwa sababu mimi nilikuwa na pikipiki, nilikuwa na kampuni ya usafirishaji, nilikuwa na pikipiki zaidi ya 4. Kwa hiyo baadhi ya pikipiki niliziuza na baadhi ya biashara nyingine ndogo ndogo, maduka nini, nikadiriki kuviharibu, nikatia hela Kalynda kutokana kwamba tayari nishathibitisha kwamba Kalynda ni kampuni salama kutokana na ushahidi wao TRA, ITV wanavyotangaza, hawezi kutangaza wezi wale, BRELA usajili wa makampuni, TIN number wanalipa kodi. Kwa hiyo nikawa nimejihakikishia kabisa kwamba hii Kalynda inawezekana kweli, ni ya ukweli. Umeona? Na kuna watu ambao waliingia before kabla yangu tayari walikuwa washaona mafanikio. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania kijana ambaye nahitaji mafanikio, nahitaji kupambana, basi mimi nikajiwekeza, kwa sababu kuna baadhi ya mishe nyingine unaweza ukafanya zikawa zikuingizie hela vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaziharibu ili ubadilishe angalau mfumo wa biashara, ubadilishe upepo. Kwa sababu mimi pia natamani, ndoto yangu mimi ni kuwa na maisha mazuri, ni kuwa tajiri. Kwa hiyo zile biashara ambazo niliona ziniingizie kipato kwa kiasi kikubwa, mimi nilidiriki kuziharibu nyingine, nikainvest hela Kalynda. Mwisho wa siku ndo hizo zimeondoka. Basi nimekosa zile biashara zangu tena, nimekosa pesa za Kalynda, sijajua hapa inakuwaje. Ila tu ni watu wa Tanzania wenzangu hofu ambao na wenyewe wameibiwa katika Kalynda hii. Sisi tupo tunapambana mpaka jasho letu la mwisho, tone letu la jasho la mwisho, tutahakikisha hela zinapatikana, kwa sababu tumeshapitia kwenye hiyo mitandao ya kijamii wapi wapi, tumeambiwa kwamba na huko kwenye makampuni ya simu nini, tumeambiwa kwamba kuna watu wameshaleta detail kwamba hizo hela zipo zimeonekana. Kwa Tanzania wenzetu tunaomba support yenu, serikali pia tunaomba support yenu. Hizi hela zipo, tukipambana kweli together as one. Tukipambana kwa pamoja tutashinda kwa pamoja. Lakini kama mkiwachia watu wachache, hili swala haliwezekani. Watanzania tumechoka kudhulumiwa. Ilikuja Desi ikatudhulumu kimya. Ilikuja Skatec ikatudhulumu kimya. Kwanet na yenyewe ilitudhulumu kimya. Jamani, tuseme Kalynda ndo mwisho wa kutudhulumu Tanzania. Kalynda ndo kampuni ya mwisho kudhulumu wa Tanzania. Tupambane, tusimame jamani. Na serikali tunaomba katika wawekezaji wanaokuja kujiwekeza huku, kabla ya kujiwekeza basi wajiridhishe nao kwamba hiki kitu wanachofanya ni kweli, wakoje eh? Kwa sababu kama naamini kama serikali kama ingetilia mkazo hili swala lisingefikia hapo. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunajua serikali yetu inafanya kazi sana. Tunaiomba itusaidie Watanzania tulioibiwa. Ni zaidi ya 100,000 wa Tanzania. 100,000 ni watu wengi sana katika Tanzania. Watu wangapi wameweka ada zao za chuo huko? Watu wangapi wameweka misingi yao? Wengine wamekopa vikoba. Kufikia sasa hivi hapa mimi ni admin katika magrupu kadhaa. Kuna watu zaidi ya wanne wameshajinyonga huko, wameshajiua. Watu wameweka hela nyingi. Haya, hatima yake Kalynda imeondoka mpaka sasa hivi hawana taarifa yoyote, hawana uhakika wote, wameshaanza kujinyonga. Nyewe wenyewe ingieni kwenye mitandao ya kijamii mtaona wamejiua kwa sababu ya Kalynda. Watu wamekopa hela hawajui watazipata wapi tena. Watu wamekopa hela hawajui zitarudi vipi. Watu wanajua jamani, Watanzania tusaidieni, serikali tupaze sauti, tusaidieni jamani. Bila nyinyi sisi hatuwezi kitu.
Rai yako ni nini sasa kwa Tanzania?
Rai yangu ni kwamba mimi kwanza, cha kwanza ninachoomba Watanzania, Waepukane na hizi biashara za mtandao. Wakitaka kufanya biashara za mtandao, wajihakikishie, wajithibitishie kwamba hizi biashara ni kweli, kwa sababu la sivyo tutatapeliwa. Hii ni kampuni ya tatu sasa, kama sio ya nne inatutapeli. Na kwa nini wanatutapeli? Kwa sababu hatupendi kufuatilia mambo, hatupendi kufuatilia mambo. Ili huu sio muda kujadili hao, lakini niwape tu rai wa Tanzania wenzangu, wasipende kukurupukia mambo, wasipende kujiwekeza katika vitu ambavyo wanao hakika navyo. Vijana wa Tanzania tupige kazi jamani, tushadhulumiwa wengine. Mimi najuta hapa nilipo. Bora tupige kazi. Mambo ya mitandao achani nao. Tanzania nafikiri sijui nisemeje. Naona bado sana kwenye masuala ya kujiwekeza kimtandao. Lakini mimi naomba tu tupige kazi vijana, acheni na mambo ya mitandao. Hizi hazisaidii kitu hizi. Hamna pesa ya bure jamani. Watanzania tusaidiane, tuelimishane jamani, Watanzania ndio sisi. Jamani, tumejaribu kuorganize wahanga wote wa Kalynda. Tumetengeneza magrupu mbalimbali ya Kalynda. Kuna ambao tumeshaingia kwenye hao magrupu ya WhatsApp wapi, lakini pia kuna wengine ambao bado hawajaingia kwenye magrupu ya WhatsApp. Na grupu la WhatsApp limit yake nafikiri ni watu 500 na kitu. Hatuwezi kuingia wote kama watu 100,000, lakini Telegram limit yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo jamani, kuna grupu tumetengeneza kule Telegram. Ukiandika tu wahanga wa Kalynda ujoini. Ukisha join kule utakutana na wahanga wenzako. Jamani, grupu hili ni kwa ajili tu ya wale watu wote waliodhulumiwa na Kalynda. Kama jamani hujadhulumiwa, usiingie kule, maana utazidi kutukasirisha, unatufedhehesha sisi ambao tayari tulishapoteza mali yetu, haki yetu. Jamani, hilo grupu linaitwa, ukisearch tu wahanga wa Kalynda, litakuja direct, utajoin. Ukisha join jamani, uwe mtulivu. Hatutaki video, hatutaki sijui emoji, hatutaki vichekesho, hatutaki kuchekana jamani. Lile group ni serious group. Lile litakuja kugeuka baada ya hii kalenda tutakuja kuligeuza lile group liwe la fursa jamani. Wajasiriamali tutajigeuza tu wajasiriamali. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu, tuepuke sana ile swala la mitandao. Mkitaka kujua kinachoendelea, ingieni Telegram wahanga wa Kalynda. Inaandikwa hivyo hivyo, Kalynda inaandikwa kama inavyoandikwa kwa lugha yao, sijui ni Kichina ni Kiingereza, hatujui hata Kalynda ni nini.
Sio Kichina,
Wahanga wa Kalynda. Ukiingia Telegram utapata ile group. Kwa hiyo jamani, yote anaweza akajoin akatupa support yake hata kwa mawazo tu jamani, tusaidiane wa Tanzania. Asanteni sana. Mimi naitwa Nasri Nasibu Triple N tu wananiita wenyewe.